7. Tena watatu miongoni mwa wale 30 waliokuwa wakuu wakashuka wakamwendea Daudi wakati wa mavuno mpaka pango la Adulamu. Na kikosi cha Wafilisti walikuwa wamefanya kambi katika bonde la Warefai. Naye Daudi wakati ule alikuwako ngomeni, na jeshi la Wafilisti wakati ule walikuwako Bethlehemu. Daudi akatamani akasema, laiti mtu angeninywesha maji ya kisima cha Bethlehemu kilicho karibu na lango. Basi hao mashujaa watatu wakapenya jeshi la Wafilisti, wakateka maji kutoka kile kisima cha Bethlehemu kilicho karibu na lango, wakayachukua wakamletea Daudi, walakini yeye hakukubali kuyanywa. Akayamimina mbele za Bwana akasema, hasha Bwana, nisifanye hivi. Je, si damu hii ya watu hao waliohatarisha nafsi zao? Kwa hiyo hawakukubali kuyanywa. Hayo ndiyo walioyafanya wale mashujaa watatu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize kwa ufupi kabisa. Huyu ni Daudi, alikuwa na jeshi lake, na anasema miongoni mwa watu 30 waliokuwa wakuu wakashuka wakamwendea Daudi wakati wa mavuno mpaka pango la Adulamu. Ni kama kulikuwa na vita fulani, na Daudi alikuwa na jeshi lake, na Wafilisti kwa bahati wakawa wamekaa Bethlehemu. Manake inaonekana walivamiwa.
Kwa damu ya Yesu wakapenya mashujaa watatu, na natamani ukae kama mashujaa watatu asubuhi ya leo, tupenye. Wale mashujaa watatu wakaliona jeshi la Wafilisti limekaa, wana silaha, lakini wakatumia kila mbinu wakapenya. Haleluya! Wakaenda wakayakuta yale maji, wakayachota vizuri kabisa, na wakaja nayo, wanamwambia Daudi, haya maji tunayo, kunywa haya maji, kunywa haya maji, kunywa. Anashangaa, anasema, he, mmepenya penyaje haya? Mmehatarisha maisha yenu, hii ni damu, mngeweza kufa, mmepenyaje? Akayachukua akayamimina mbele za Bwana. Ninajua asubuhi ya leo umekuja mahali hapa, yawezekana miaka mingi wapendwa, umehangaika namna ya kuteka baraka zako, lakini imekuwa ni ngumu. Kila unapoenda unakutana na kikwazo, unakutana na jambo gumu mbele, kila kitu unakutana na upinzani. Asubuhi ya leo tunamwomba Mungu atusaidie tupenye kwenye ulimwengu wa roho, tupenye wapendwa, tupenye wapendwa, tupenye. Mwambie Bwana, ninahitaji mpenyo asubuhi ya leo. Nimekuomba miaka nenda rudi, nimehangaika miaka nenda rudi, hapa nilipo Yesu, angalia changamoto zilizoko mbele yangu, angalia shida zilizoko mbele yangu, angalia namna ambavyo maadui wamenizunguka, wamekamata furaha yangu, wamekamata baraka zangu, wamekamata uchumi wangu, wamekamata afya yangu. Ninaomba upenyo asubuhi ya leo. Yesu, ninakusihi kama wale mashujaa watatu, na sisi tunakuwa mashujaa asubuhi ya leo. Tupenye kwenye ulimwengu wa roho mpaka tumeleta muujiza wetu kwa jina la Yesu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mashujaa watatu, lakini nini walifanya? Walihatarisha maisha yao, walihatarisha. Hatarisha maisha yako kwa ajili ya Yesu. Hata hii Morning Glory tumehatarisha maisha, tumeacha usingizi, tumekuja. Ni kwa sababu tunataka kupenya kwa jina la Yesu Kristo. Hatarisha maisha yako, wakuelewe wasikuelewe, alimradi unajua unakoenda. Wewe songa mbele tu, wakuseme, wapande, washuke, usiogope, wewe songa mbele tu. Wakiwasema watu, semeni waseme, lakini ninachojua ninahitaji upenyo mbele za Bwana Mungu aliye hai. Piga makofi na vigelegele kabisa kabisa. Ugonjwa wako hakuna anayekusaidia. Lazima tuhitaji msaada wa Mungu. Hapo ulipo, si kila mtu anataka ufanikiwe, na wengi wanakuwa kinyume na wewe ili usipenye, lakini nakwambia iko neema asubuhi ya leo. Ninaona nguvu za Mungu mahali hapa. Ninajua tutapenya, ninajua Agape tutapenya kwa damu ya Yesu. Hii ni wiki yetu, ni wiki ya kwenda kuchukua baraka zetu. Usiache siku ipite, mwambie Bwana na kung'ang'ania kama vile Yakobo, niko tayari nitenguliwe mguu, lakini nihakikishe ninarudi madhabahuni pa Bwana nikiwa mbarikiwa na sio mlaaniwa. Nimeibeba damu ya Yesu. Kuanzia sasa mtu asinitaabishe, wachawi wasinitaabishe, magonjwa yasinitaabishe. Nimezibeba chapa za Yesu mwilini mwangu kwa jina la Yesu. Sema amen. Hatarisha maisha yako kwa ajili ya Yesu. Hatarisha maisha yako vyovyote vile, asisimame mtu mbele yako ukamwona kama kikwazo. Mwangalie Mungu atakayekupa mpenyo. Angalia hawa watu walivyopenya wapendwa. Kwa nini tunaenda mbele za Bwana miaka hii na tunarudi hatuna miujiza yetu na Mungu ameibeba? Ni kwa sababu tumekwenda katika hali ambayo hatuamini kwamba Mungu atatenda. Asubuhi ya leo hatuna siku nyingine, kesho ina muujiza wake. Asubuhi ya leo ni upenyo, na kila unachotaka lazima kitoke huko kwenye ulimwengu wa roho ukipokee. Muujiza wa kesho ni kesho, hatuna kesho. Mungu wetu sio wa kesho. Tukiingia ibadani tunasema yuko hapa. Kama yuko hapa, tunapambana, tunakabiliana na Mungu wetu mpaka tumeondoka na kitu kwa jina la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mashujaa watatu, na wewe ni shujaa. Watu wakamwendea mtu anaitwa Gideon, akamwambia malaika wa Bwana, ewe shujaa, ewe shujaa. Akasema, mimi ni shujaa vipi? Mimi ni mdogo nyumbani kwangu, lakini Angalia shida tunazopata, angalia tunapura ngano chini ya mahandaki. Mashamba yetu yamechukuliwa, hatuli kwa amani, hatulali kwa amani. Lakini Bwana akamwambia, enenda kwa uwezo huu, wewe ndio utakayewaokoa Israeli. Asubuhi ya leo utalete mapinduzi pale kazini, utalete mapinduzi pale nyumbani, utalete mapinduzi kwenye maisha yako ambao wamekudharau miaka yote. Asubuhi ya leo Bwana akupe ushujaa, upenye kwenye ulimwengu wa roho, ili muujiza wako ukija, kila mtu aamini na aseme yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu wa fulani, yuko Mungu wa Agape, yuko Mungu wa huyu dada, yuko Mungu wa huyu baba, yuko Mungu wa hii ofisi. Kwa jina la Yesu sema amen. Wakapenya. Asubuhi ya leo nataka upenye kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Nataka upenye, nataka upenye. Hatuna mahubiri marefu. Haleluya. Ukishafika hapa ni swala la kuingia kazini, tuanze kupambana. Mwambie jirani yako uko tayari kupambana? Yaani tunaingia kwenye maombi. Morning Glory ni maombi. Sema amina. Sio kukaa kuangalia fulani, ni unapambana mpaka uhakikishe. Nenda pale kazini, nenda tuma akili yako pale nyumbani. Kuna mtu amekujeruhi, mtumie uwezo wa Bwana. Sema amina. Asubuhi ya leo kuna namna mambo hayakai vizuri pale ofisini. Sema asubuhi ya leo ninapenya, ninapenya kwa huyu bosi, ninapenya kwa huyu mtu, ninapenya kwenye ulimwengu wa roho. Ni mpaka kile ambacho unataka umekipokea. Furaha ya Bwana si kujaa kanisani wakati watu hawasogei. Miaka hii tunajaa na tunasogea kwa jina la Yesu. Tunajaa na tunasogea kwa jina la Yesu. Sema amina. Hatuji tunakaa. Sikiliza Morning Glory, usije, yani watu wa Morning Glory ni maaskari, ni makamanda. Kama umeweza kuamka hii asubuhi ukafika mahali hapa, wewe ni kamanda. Tikisa mkono, sema mimi ni shujaa. Tikisa kabisa, sema mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Wewe sema tu ni shujaa, sema mimi ni shujaa. Unapokiri kwenye ulimwengu wa roho inatokea, inatokea. Sema mimi ni shujaa wa Bwana, mimi ni shujaa wa Bwana. Asubuhi ya leo sema nitapenya, sema nitapenya, nitapenya, muujiza wangu nitapokea kwa jina la Yesu. Sema amen. Lazima tupenye, lazima tupenye, hatuna namna wapendwa, lazima tusipopenya. Ninakwambia Daudi alikuwa na kiu. Kiu yako ni nini? Kiu yako ni nini? Angalia jinsi umekaa mahali pamoja husogei. Na mchungaji ukimuuliza, anatamani kuona watu wanasogea, anatamani watu wapate baraka ili kanisa la Bwana liinuke. Kanisa la Bwana halijengwi na watu ambao sio mashujaa, watu wanaopambana kwenye uchumi, watu wanaopambana kwenye biashara, watu wanaopambana kwenye elimu, watu wanaozalisha kwa jina la Bwana. Na asubuhi ya leo hii Morning Glory ndivyo inaenda kuwa kwa damu ya Yesu. Sema amina kabisa. Usikubali kuwa msindikizaji chini ya dunia. Usikubali pale ofisini, hata kama cheo chako ni kidogo. Ukienda sema mimi nina cheo kidogo, lakini kwenye ulimwengu wa roho nimembeba mfalme, nimembeba mfalme. Sikiliza nikwambie, kuna mtu mmoja kabinti kadogo kadogo ka house girl kaliingia kwenye nyumba ya mtu mmoja, amiri wa jeshi ambalo lilikuwa linashinda vita. Ni mtu aliyejizolea vita vingi, yani anashinda. Lakini huyu mtu aliitwa nani? Naamani. Alikuwa na ukoma. Angalia kibinti kidogo hakikuweza kunyamaza, kinamwangalia bosi, kinasema anapigiwa saluti, huyu mtu ana jina zuri, nyumbani kwake ni kuzuri, kila kitu chake ni kizuri, ana umbo zuri, lakini shida yake ana ukoma. Kibinti kikajikakamua, kikamwambia bosi, usinione mimi ni house girl, ninasimama kwenye nafasi, nataka nipenye kwenye moyo wako. Kwetu Israeli, ukikutana na nabii wetu lazima utapona. Nakwambia Naamani alienda na alirudi na muujiza kwa jina la Bwana. Usije ukajidharau, mtu yeyote asikudharau kwa jina la Yesu.
Nikwambie, tunayo damu ya Yesu iliyopasua ikaenda mpaka kuzimu, ikamnyang'anya Ibilisi funguo za mauti na kuzimu. Yesu akasema, huo ufalme ameweka ndani yako, lolote utakalofunga limefungwa, utakalofungulia limefunguliwa. Asubuhi ya leo, beba hiyo mamlaka, fungua mbingu zako kwa damu ya Yesu. Sema amina. Mwambie jirani yako, uko tayari kuwa askari? Mwambie uko tayari kupenya saa hii. Ninahitaji wapendwa, tuingie mbele za Bwana